Kwingineko, shirikisho la Badminton Kenya limeanza majaribio ya kuchagua timu ya taifa itakayoshiriki kwenye michezo ya Jumuiya ya Madola na michezo ya Bara Afrika. Mwenyekiti wa shirikisho hilo Peter Muchiri alifichua kuwa shirikisho hilo litachagua wachezaji 8 bora wa 8 bora kwa wanaume na wanawake katika vitengo vya mchezaji mmoja kila upande na kitengo cha wachezaji wawili wawili kila upande. Muchiri amesema kuwa shirikisho litaandaa majaribio jijini Nakuru mwezi ujao kisha kuandaa mashindano mengine kwenye chuo kikuu cha Jomo Kenyatta JKUAT mwezi Aprili.
We are preparing. We'll be doing our national trials in April. We will select the top 8 in singles, doubles, and mixed doubles events, and they'll be invited here to compete. And depending on the slots that will be allocated for badminton, then we'll be able to choose the final team that will represent badminton.
Currently, I won't say I'm looking at a particular international tournament because I want to train so that I have the right techniques on court so that when the qualifications come in, I can be able to compete more.
Main agenda is to ensure that badminton is accessed by anyone and everyone, irrespective of their economic status.